Action.
Hey, landlord, mambo.
Ehe.
Sijui kaa nikudansie ama nikuimbie.
Ah, uniimbie wimbo gani? Zile zile tu zenyu zile moja za tano tena ama siku hizi mko na ingine latest?
Na sauti hii yangu.
Eh, eh.
Ai, sauti yangu ni tamu sana.
Eh.
Nitakugonga moja na ya mapenzi.
Eh, ngoma moja na mapenzi. Wewe, eh? Wewe ni tenant mpya na umekuja na tabia tu zile za watu wa kitambo, zile watu wameishi hapa miaka karibu mingi. Nani nimekwambia nataka kuimbiwa wimbo wa mapenzi? I am okay as I am. Vile nimesimama wima niko sawa hivyo.
Landlord, ama nikuchape na kamoja ka Bahati mtoto wa Diana.
Bahati mtoto wa Diana. Bahati kwa maisha yake hajawahi imba gospel. Now listen to me. I don't have hii time ya kunichezea chezea hapa. Niko na other better things to do. Nini unataka?
Okay, me go direct to the point.
Eh, kwenda ungekuwa ulishaenda kitambo.
Najua nimekuja juzi.
Of course umekuja juzi.
Can I suggest something ndio sisi wote tusaidike?
Ungekuwa usha suggest, go straight to the point.
Unajua, najua uliteremsha rent kutoka 35 to 500. Lakini before corona iishe, huoni utakuwa umeenda hasara?
Kamama. Kwa hivyo unafikiria by the way nitakuwa nimeenda hasara, but unajua najali hawa tenants wangu. Unajua waliingianga mpaka sijaweka stima. Kwanza ule wa namba 2, huyu wa namba 2 tumeishi na yeye hapa kidete kidete. Amenivumilia saizi nimeweka hadi stima na niko na maji.
Lakini landlord, huyo msichana wa door 2 hajakuwa affected juu hayuko kazi.
Eh. Ah, wewe kwenda kiaje unamaanisha nini?
Ai, si mimi ndo nimekuwa affected.
Wewe umekuwa affected? Aje?
Lakini biashara zangu haziwezi niruhusu nikuwe affected.
Eh. Kwenda kwani una own Kenya ti biashara zako? Every business now is affected worldwide. Yakuja affectiwa aje? Ama ni wewe ulitoa hiyo vaccine ya corona? Na but ebu Rita tuelewane hapa. What are you suggesting?
Kitu na suggest ni ati kama mtu hana kazi ni ahame. Mimi nilikuwa na plan kufungua supermarket.
By the way, Unataka kuleta supermarket hapa?
Na nitakuwa na kulipa double.
Umesema utakuwa unanilipa double.
Double double.
Double double.
Yeah.
Double double.
Yeah.
Like double double portion.
Hey, landlord.
Double double. Lakini sasa utanilipaje double aje?
Relax, landlord. I got your back. Kama sisi my young ladies venye husema.
So I relax. You got my back.
Yes.
Kama vile my young ladies.
Husema.
Wewe uko hapo kwa young ladies.
Yeah.
Ah, nime relax.
Kwanza ako kadem kadotu.
Eh.
Ako enda ukaambie kahame. Unajua akakuangi kazi, kakikataa kufuata maagizo, nitaweka nini supermarket kwa hiyo nyumba.
Eh. So unaniambia niende nimwambie ame. Lakini sitakuwa kama madharau na ambush tu mtu hivyo out of nowhere.
Madharau gani na hayuko kazi?
Lakini sasa nitaendaje bila notice?
Hapana, unaweza mwambia ende ahame.
Oh, so unataka kuleta double.
Yeah, double double.
Sasa hivyo kumfukuza tu hivyo bila notice out of nowhere abruptly itakuwa ni mbaya.
We fanya hivyo, enda umwambie, alafu kuje kwangu nikupe mchuzi wa pweza.
Ai, yani mchuzi wa mwezi, yani unataka kuniambia hii yote ina happen leo?
Hii, eh? Na kanywaji kakuteremsha.
Si nishaenda.
Sasa ni nani huyo ananibishia mlango hivi?
Ehe.
Ah,
Masani ya ngilu ni nini umelalisha lalisha? Mtu kufungua mlango ni chap chap. Ni nini?
landlord, mbona unabishia mlango hivyo?
Yes.
Ni kama hata unakuja na, nimedhani hata ni mtu anakuja na mziga tulewe.
Acha. Njeri siku hizi hata matusi umemea, si ndio? Hizo ndo salamu zako. Wewe mama, manini matena tu siku hizi mko aje? Unatusi tu mtu out of nowhere. Eh? Si mtu hata anaulizanga mtu kama ako uhai, eh? Mbona tu unafungulia tu kama umeanza kutusi mtu? Ah, matena watu wengine mnakuanga aje?
Sasa bora niulize kama uko uhai na naona unapumua na hiyo kelele yote uko nayo. Na sasa mbona unanitukana landlord?
Muhimu sana kuuliza mtu kama ako uhai. Unajua unaweza kuwa unaongea na ghost yangu. Utakuta nilikufa jana.
Wewe landlord, wachana na mambo ya Afro cinema kabisa. Si hata afadhali uanze kuwatch soap mtu asemage ni umama uko nayo. Ni nini? Ni nini?
Ah, Njeri unapika pilau na rent ya last month huku nilipa, si ndio?
Sasa ni nini imekuleta landlord? Si hata useme na uachane na hizo hata I see stories za mapilao zangu zimekuleta hapa.
Wewe si hizo zimenileta hapa. Wacha na nikwambie kitu imenileta hapa Njeri. Si unajua last month nilipunguza rent na 500.
Na nikashukuru sana, nikashukuru kwa sababu nilisema landlord at least ametufikiria, amefanya kitu mzuri na nikasema hata mimi ningekuwa na ile uwezo ya advertisement ningekuweka kwa billboard niseme the landlord of the year ametupunguzia rent. Uonekane na kila mtu ndio watu waone venye wewe ni msupportive. Landlord, hadi una brush.
Unajua Njeri, unajua umeniambia kitu hujai niambia. Wewe tungekimbizana kwa hii ploti wewe. Sasa hivi ungekuwa kwangu kwa kiti, but shida ni urembo.
Landlord, yani unaniambianisha aje? Mbona unanitukana landlord? Nimekufanyia nini?
Sa anyway, hiyo si kitu ilikuwa imenileta hapa na si chakula zako na si wewe kuniambia maneno matamu. Kitu ilikuwa imenileta hapa ninapandisha rent. Na ngapi? Ngapi? 6000.
Jesu muthaka, ati nini landlord? Yani unaongezea kutoka 35 hadi 6K. Sasa unatarajia mtu atatoa wapi pesa?
By the way, I don't care mahali utatoa hiyo pesa sijui. It's either you are the, na nimetumia kizungu hujui are the. It's either you are the, usiseme wa the. Are the. It's either you are, yeah, it's either you are there by my rules ama utembeze inchi.
Hata kama ni wazee. Sasa landlord, unajua wewe sasa umehata yote. Mtu haezi toka unaongezea from 3 to 100 at once. Eh? Ni nini hiyo unaweza kuwa umeona?
Nyumba ni za nani? Kwani nyumba zangu ni za kuku ndio niongeze 200? It's either ulambe ice cream ama ice cream ikulambe.
Landlord, sasa ice cream inatokania wapi na rent wewe na wewe? Ah.
Cha. Unagongesha gate na hata si yako. Kama mama kana kuwa na hasira kama ameende. Wewe ungepewa cheo hata kichwa ungetukojolea. Nonsense. Urembo hauna na umepewa meno ya white na wewe ni mweusi. Sitasema unafanana na candle. Ala?
Hey, some landlord. Hiyo time yote ulikuwa umeenda nilikuwa na shida mbona sipumui. Kumbe ni wewe ulikuwa umeenda na hewa yangu. If I should die before away, it's 'cause you took my breath.
Mimi nikaenda na breath yako. Unajua hii vita tena tu mpya, tabia mpya. Unajua sijawahi jua uko na sauti mzuri hivyo. In fact unajua wewe na Nyashinski.
Wow, usiseme hivyo.
Sauti hapa, sauti hapa, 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 hapa.
Usiniambie hivyo. Hakuna mtu nishaiona handsome kama wewe, hata kwa listi yangu ya maraika.
Hey, sasa oh.
Imagine you are the first.
In fact kwa list yako, in fact umetoa Angel Gabriel ukaniweka.
Yeah, you're so handsome.
Umetoa Angel Gibson ukaniweka.
Eh.
Ah, hiyo ni Bible gani?
Ah, unajua umenichanganya.
Hakunanga Angel Gibson.
Unajua umenichanganya na hii nini? Cuteness.
Oh.
Eh, unajua malaika na wayo venye wanakaanga.
Eh.
Eh, sasa umeongea na huyo msichana ama?
Eh. Tushaongea nako kasichana ka namba 2 nje kanaitwa Njeri.
Kakadai aje?
Lakini shida yake kiburi. Kamejaza kiburi. Yaani ushaona ni kama ushaona kamende kako na mimba.
Ai, si ni wewe landlord.
Oh, wewe hujaiona mende mzee wewe.
Kamesema kanahama ama?
Lazima kaame, hakana option nyingine.
Kamesema katahama ama?
Hakuna kona otherwise. Nani ndio landlord?
Walai.
Nani ndio handsome landlord?
He, si ni wewe.
Nani ndio ako kwa list ya angels?
Si ni wewe.
Sasa tufanye hivi, siana hama.
Mhm.
We do this. Nimeona wewe na damu ya Mombasa na watu wa Mombasa mko hivi, mnapelekana hivi. Nao tufanye aje? Si tuende saizi uniandalie mchuzi wa pweza niipanguze, nilambe tu mchuzi wa pweza, wa pweza.
Wah, usikuwe na mashaka, sawa?
Hadi mashaka umeongeza kwa pweza. Ai.
Poli, I got your back.
You got my back.
Twende nikakupea treatment kama hata kushinda ile ya madoki.
Hata kushinda madaktari.
Yeah.
You got my back.
Yeah.
Ongoza. Mchuzi wa pweza.
Karibu handsome.
Ha?
Karibu handsome landlord. Karibu.
Na uko na nyumba smart. Unajua, let me tell you this. Unajua mimi siingiangi kwa wenyewe ovyo ovyo. You are my first tenant nimeingia kwake. Unajua unaweza ingia kwa nyumba wenyewe uharibu vitu.
Wow. Acha tu.
Now before niletee mchuzi wa pweza. Unajua by the way, unaona usishike kwanza, wacha kwanza nikuambie. Unaweza shika ushike vibaya. Unajua hii mkono inatokanga.
Alafu.
Kuna siku nimeenda nikasalimia mtu.
Alafu.
Alafu akatingisha tingisha hivi, alibaki na mkono hapa.
Kwani wewe ni robot?
Wewe ni mfani. Na ai, umeigonga, umeigonga, umeigonga.
Oh, pole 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 pole.
Sasa nishikashike tu kwanza. Shika kwote, teremka hadi huku.
Haya, na uko na mkono soft ama ni venye umezoea kushikashika pesa? Wee!
Hizi vitu unaniambia sijawahi ambiwa.
Hey, unajua unafaa kuwa unaambiwa hivyo. Ah, acha nifanye hivi, acha niingie huku ndani, ni change.
Unaenda kuchange before mchuzi wa pweza.
Yeah, nivae kitu flexible ndio niweze kukuandalia.
Ehe. Kitu flexible.
Yeah.
Ungekuwa usharudi.
Eh. Ui, landlord, unafanya nini bila nguo?
Huh? Ah, we nduru ni ya nini? Unataka kuniibisha? Ni nini?
Ebu vaa nguo.
Kwa nini nivae? Si mimi si ilikuwa una si nilikuwa nimekuja kula mchuzi wa pweza sasa si umeenda ukachange ndio mimi nikabaki pia nikichange ndio tuingie direct.
Nguo. Unafanya nini? Ah, ti direct.
Si ndio?
We unakuaga na hivyo mind sana.
Kwa nini umechange?
Nilikuwa na change ndo nipike niweze kupika hiyo mchuzi wa pweza. Unajua
Ah ah. Yaani ulikuwa unamaanisha chakula chakula.
unajua mchuzi wa pweza mtu apikangi na nguo mzito juu ya kufinya hizo coconut.
Ai. Yaani ni chakula chakula. Wii. Ai. Sasa unajua mimi nilikuwa
Hey, we landlord. We uko na hivyo mind, unafikiria tu hivyo things.
na si cha hivyo things. Wewe ndio ulituma nikaanza kunini.
Hapana, nilikuwa namaanisha kupika.
Ai.
Na wewe unasema tu twende direct. Ni nini hiyo?
Wewe si ndio ulikuwa ushaniambia maneno matamu maneno matamu, mimi nikajua unakuja kuniandalia mchuzi wa pweza, hata sihitaji.
Ebuka hapo nikupikie mchuzi wa pweza.
Ah ah, ushanichemsha mwili yangu, damu yangu ilikuwa ishachemka, imeenda hivi, imeenda kwa mteremko hapo hapo, Mbagathi Mbagathi Mbagathi, alafu naona mlima hapa mbele. Ah, moja nikapigwa na fresh air.
Kai, hutaki mchuzi wa pweza?